Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 15 na sura ya 16. Ndiyo watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha tuendelee na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba uandae Biblia yako karibu ili sote tuosome kwa pamoja. Tusali. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya wakati ambao nao unatuunganisha kwa ajili ya kuendelea kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu endelee kusimama upande wetu. Hekima yako na neema yako tunaomba viendelee kujifunua, ili Mungu tunaposoma neno hili tuendelee kutiwa nguvu na liendelee kutujaza uzima na baraka. Tunaomba Roho Mtakatifu ufunue fikra zetu na mioyo yetu ili tupate kuelewa haya maandiko na tuendelee kujazwa uzima katika hekima yako. Tunayaachilia yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana wapendwa. Tunasonga mbele na kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza, ambapo leo tutaenda kusoma sura ya 15 na ile sura ya 16. Katika sura ya 15 tutaangalia kwa habari ya Abiya mfalme wa Yuda, pia tutaangalia kwa habari ya Asa mfalme wa Yuda, pia tutaangalia kwa habari ya Nadabu mfalme wa Yuda, pia tutaangalia kwa habari ya Baasha mfalme wa Yuda. Hawa wote walikuwa ni wafalme, kila mmoja na majira yake aliyopata nafasi ya kutawala. Katika sura ya 16 ya kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza tutaona kwa habari ya Ela mfalme wa Israeli, tutaona kwa habari ya Zimri mfalme wa Israeli, tutaona kwa habari ya Omri mfalme wa Israeli. Pia tutaangalia kwa habari ya Ahabu mfalme wa Israeli. Ndiyo watu wa Mungu, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 15 na ile sura ya 16.
Mlango wa 15. Mwaka wa 18 wa mfalme Yeroboamu mwana wa Nebati, Abiya alianza kutawala juu ya Yuda. Miaka 3 akatawala huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Maaka binti Absalomu. Akaziendea dhambi zote za babaye alizozifanya kabla yake, wala moyo wake haukuwa mkamilifu na Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi babaye. Walakini kwa ajili ya Daudi, Bwana Mungu wake akampa taa humo Yerusalemu, amwinue mwanawe baada yake na kuufanya imara Yerusalemu. Kwa sababu Daudi aliyafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, wala hakukosa katika yote aliyomwamuru siku zote za maisha yake, isipokuwa katika habari ya Uria Mhiti. Basi kulikuwa na vita kati ya Rehoboamu na Yeroboamu siku zote za maisha yake. Na mambo yote ya Abiya yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Kulikuwa na vita kati ya Abiya na Yeroboamu. Abiya akalala na baba zake, wakamzika mjini mwa Daudi. Akatawala Asa mwanawe mahali pake. Mwaka wa 20 wa Yeroboamu mfalme wa Israeli, Asa alianza kutawala juu ya Yuda. Akatawala miaka 41 huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Maaka binti Absalomu. Basi Asa akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu, kama alivyofanya babaye Daudi. Akawafukuza mahanithi katika nchi, akaziondoa sanamu zote walizozifanya baba zake. Hata na Maaka mamaye akamwondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiteketeza penye kijito cha Kidroni. Lakini mahali pa juu hapakuondoshwa, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu kwa Bwana siku zake zote. Akavileta vile vitu alivyovitakasa baba yake na vile alivyovitakasa yeye mwenyewe katika nyumba ya Bwana, fedha na dhahabu na vyombo. Kulikuwa na vita kati ya Asa na Baasha mfalme wa Israeli siku zao zote. Kisha Baasha mfalme wa Israeli akaondoka juu ya Yuda, akaujenga Rama, ili asimwache mtu yoyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda. Ndipo Asa akazitoa fedha zote na dhahabu zilizosalia katika hazina ya nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akazitia mikononi mwa watumishi wake. Mfalme Asa Akawatuma kwa Ben-Hadadi mwana wa Tabrimoni mwana wa Hezioni mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema, tumepatana mimi nawe na baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea zawadi, fedha na dhahabu. Basi nenda uyavunje mapatano yako na Baasha mfalme wa Israeli, ili aniondokee mimi. Naye Ben-Hadadi akamsikiliza mfalme Asa, akawatuma wakuu wa majeshi yake juu ya miji ya Israeli. Akapiga Iyoni na Dani na Abel Beth Maaka na Kinerothi yote na nchi yote ya Naftali. Ikawa Baasha aliposikia habari hiyo, akaacha kujenga Rama, akaenda akakaa Tirza. Ndipo mfalme Asa akatangaza kwa Yuda pia, asiachiliwe mtu. Nao wakayachukua mawe ya Rama na miti yake aliyoijenga Baasha. Naye mfalme Asa akajenga kwa vitu hivyo Geba wa Benyamini na Mispa. Na mambo yote ya Asa yaliyosalia na nguvu zake zote na yote aliyoyafanya na miji aliyojenga, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Lakini alipokuwa mzee alikuwa na ugonjwa wa miguu. Asa akalala na babaze, akazikwa pamoja na babaze mjini mwa Daudi baba yake. Na Yehoshafati mwanawe akatawala mahali pake. Nadabu mwana wa Yeroboamu alianza kutawala juu ya Israeli mwaka wa pili wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala juu ya Israeli miaka 2. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, akaiendea njia ya baba yake na kosa lake alilowakosesha Israeli. Basi Baasha wa Ahiya wa mbari ya Isakari akamfanyia fitina. Baasha akampiga huko Gibethoni ulio wa Wafilisti, kwani Nadabu na Israeli wote walikuwa wakiuhusuru Gibethoni. Mwaka wa tatu wa Asa mfalme wa Yuda, Baasha akamua, akatawala mahali pake. Ikawa mara alipotawala, akawapiga nyumba yote ya Yeroboamu. Hakumwachia Yeroboamu mwenye pumzi yeyote, hata alipomharibu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa mtumishi wake Ahiya Mshiloni, kwa sababu ya makosa yake Yeroboamu aliyoyakosa, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, kwa sababu ya chukizo lake alilomchukiza Bwana Mungu wa Israeli, hata kumghadhibisha. Basi mambo yote ya Nadabu yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Kulikuwa na vita kati ya Asa na Baasha mfalme wa Israeli siku zao zote. Katika mwaka wa tatu wa Asa mfalme wa Yuda, Baasha mwana wa Ahiya alianza kutawala juu ya Israeli wote huko Tirza. Akatawala miaka 24. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, akaiendea njia ya Yeroboamu na kosa lake ambalo kwa hilo aliwakosesha Israeli. Mlango wa 16. Ndipo neno la Bwana likamjia Yehu mwana wa Hanani juu ya Baasha kusema, kwa kuwa mimi nilikuinua kutoka katika mavumbi na kukufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nawe umeiendea njia ya Yeroboamu na kuwakosesha watu wangu Israeli, hata wanighadhibishe kwa makosa yao. Angalia, kuondoa nitawaondoa Baasha na jamaa yake, tena nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati. Mtu amfiaye Baasha mjini, mbwa watamla, naye amfiaye mashambani, ndege wa angani watamla. Basi mambo yote ya Baasha yaliyosalia na aliyoyafanya na nguvu zake, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Baasha akalala na babaze, akazikwa katika Tirza, naye Ela mwanawe akatawala mahali pake. Tena neno la Bwana likaja kwa mkono wa nabii Yehu mwana wa Hanani juu ya Baasha na juu ya nyumba yake, kwa sababu ya mabaya yote aliyoyatenda machoni pa Bwana, akamghadhibisha kwa kazi ya mikono yake, kwa kufanana na nyumba ya Yeroboamu, na kwa sababu aliiharibu. Katika mwaka wa 26 wa Asa mfalme wa Yuda, Ela mwana wa Baasha alianza kutawala juu ya Israeli huko Tirza, akatawala miaka 2. Na mtumwa wake Zimri, jemedari wa nusu ya magari yake, akamfanyia fitina, alipokuwa Tirza akinywa hata kulewa nyumbani mwa Arsa aliyekuwa juu ya nyumba huko Tirza. Zimri akaingia akampiga akamuua Katika mwaka wa 27 wa Asa mfalme wa Yuda, akatawala mahali pake. Ikawa alipoanza kutawala, mara alipoketi juu ya kiti chake cha enzi, akawaua nyumba yote ya Baasha, hakumwachia mwanamume yeyote wa jamaa zake wala rafiki zake. Hivyo Zimri akaiharibu nyumba yote ya Baasha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena juu ya Baasha kwa Yehu nabii, kwa sababu ya makosa yake Baasha na makosa yote ya Ela mwanawe walioyakosa na kuwakosesha Israeli, wakamghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kwa matendo yao ya ubatili. Na mambo yote ya Ela yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Katika mwaka wa 27 wa Asa mfalme wa Yuda, Zimri akatawala muda wa siku 7 huko Tirza. Basi watu walikuwa wametulia Maragoni kupigana na Gibethoni ulio wa Wafilisti. Na hao watu waliokuwa Maragoni wakasikia habari ya kwamba Zimri amefanya fitina, tena amempiga mfalme. Kwa hiyo Israeli wote wakamfanya Omri jemedari wa jeshi awe mfalme juu ya Israeli siku ile Maragoni. Omri akapanda kutoka Gibethoni na Israeli wote pamoja naye, wakauhusuru Tirza. Ikawa Zimri alipoona ya kuwa mji umetwaliwa, akaingia ngomeni mwa nyumba ya mfalme, akaiteketeza nyumba ya mfalme juu yake kwa moto, akafa. Kwa sababu ya makosa aliyoyakosa, akifanya mabaya machoni pa Bwana, kwa kuiendea njia ya Yeroboamu na makosa yake aliyoyafanya, akiwakosesha Israeli. Na mambo yote ya Zimri yaliyosalia na fitina yake aliyoifanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Ndipo watu wa Israeli wakatengwa sehemu mbili, nusu ya watu wakamfuata Tibni mwana wa Ginathi ili wamfanye mfalme, nusu wakamfuata Omri. Lakini hao watu waliomfuata Omri wakawashinda watu waliomfuata Tibni mwana wa Ginathi. Basi akafa Tibni, akatawala Omri. Katika mwaka wa 31 wa Asa mfalme wa Yuda, Omri alianza kutawala juu ya Israeli. Akatawala miaka 12. Akatawala huko Tirza miaka 6. Kisha akanunua kilima cha Samaria kwa Shemeri kwa talanta 2 za fedha. Akajenga juu ya kilima kile, akauita mji alioujenga Samaria, kwa kuliandama jina lake Shemeri aliyekuwa mwenye kilima. Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, akatenda maovu kuliko wote waliomtangulia, kwa kuwa aliiendea njia yote ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na makosa yake aliyowakosesha Israeli, ili kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kwa matendo yao ya ubatili. Nayo mambo yote ya Omri yaliyosalia aliyoyatenda na uthabiti aliyoufanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Omri akalala na babaze, akazikwa huko Samaria. Na Ahabu mwanawe akatawala mahali pake. Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno ndogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.